Kila jambo ambalo unalifanya hapa duniani liko na nini?
Malipo.
Na malipo. Bwana asifiwe. Ukiendelea kutusi, jua ya kwamba iko siku utalipwa na matusi ya. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni mzinzi, utalipwa uzinzi ambao unafanya. Bwana asifiwe. Watu wameanza kushangaa sasa Keva ameenda pande gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila jambo ambalo unafanya hapa duniani lazima liko na malipo. Bwana asifiwe. Kitabu ni Isaya 38 kuanzia pale mpaka 6. Tupate msomaji mzuri ambaye atatusomea kwa ufasaha. Isaya 38 kuanzia pale mpaka 6. Aliyepata hata kama ni Kiingereza.
Tutasoma. Nasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Pili, basi Hezekia aligeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana. Tatu, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kuishi na kushi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana, akalia sana sana. 4 inasema, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, 5, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. 6, nami nitakuokoa wewe na maji na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. 7.
Nte. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba jambo lolote ambalo tunatenda hapa duniani liko na malipo. Bwana asifiwe. Basi iko siku ambayo ilionekana ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi nzuri kama sisi Keva ambayo tumesimama mahali hapa, kama watumishi ambao wameingia mahali hapa. Bwana asifiwe. Tumepiga vita vizuri sana kule nje. Tumetembea vizuri sana tukitangaza Injili. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba ulipokuwa ukitembea Mungu alikuwa anaandika. Bwana asifiwe. Ulipokuwa ukimchezea Mungu alikuwa anaandika. Bwana asifiwe. Jambo lolote ambalo ulikuwa unafanya, ulipokuwa kwa gwaride, Mungu alikuwa anaandika katika kitabu chake. Bwana asifiwe. Kila jambo ambalo ulikuwa unafanya Mungu alikuwa analiona. Bwana asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu alitenda mambo mazuri sana. Na ikafika siku ya kuugua kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajua ya kwamba hata uwe mtu wa aina gani ambao umezaliwa hapa duniani, iko siku utaugua, iko siku utaondoka hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utaondoka huu mwili wako ukifurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utaondoka katika njia yoyote ambayo Mungu amekupangia. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mtumishi wa Mungu ambaye ametenda kazi nzuri, ametembea katika ukamilifu wa Mungu, ametembea katika njia ambazo zimenyoka, ikafika wakati akaugua. Bwana asifiwe. Sio ya kwamba ametenda dhambi, sio ya kwamba ametembea katika kiza, sio ya kwamba ametusi mtu, lakini imefika wakati ambapo anataka aondoke duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi alipougua, Nabii Isaya akatuma akaenda kumwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba tengeneza mambo yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, jiandae vizuri sana, kwa sababu mwaka huu ama siku ya leo hutaiona tena.
Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ambaye ametenda kazi vizuri sana, ameponya watu, ameombea watu, imefika wakati ambao anaambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake. Bwana asifiwe. Mstari wa siku ya leo ni mstari wa 3. Bwana asifiwe. Basi huyu mtumishi wa Mungu alipoambiwa, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, akaanza kujiangalia ndani ya moyo wake. Nimetenda mambo mazuri sana, nimetenda mambo ya kufurahisha sana, lakini ninaenda kukufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Aligeukia ukutani, akaenda akamwambia Mungu, niko mahali hapa. Bwana asifiwe. Niko mahali hapa, nataka unione, nataka unitazame vizuri sana. Mimi kewa nimetembea kwa nyumba kwa njia nzuri. Ezekiel akamwambia Mungu, nimeombea watu, nimetembea vizuri, nimekaa vizuri. Bwana asifiwe. Akamwambia mambo mazuri ambayo alitenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa anarekodi mambo ya Ezekiel. Bwana asifiwe. Ezekiel akiombea watu, Mungu anaandika. Ezekiel akitenda hili, Mungu anaandika. Bwana asifiwe. Nami siku ya leo ninakuuliza wewe, unapotembea, unapotenda mambo yako, unapotenda mambo ya Mungu, jua ya kwamba Mungu anafanya nini?
Anaandika.
Anaandika. Bwana asifiwe. Kwa kila jambo ambalo unafanya, kwa kila jambo ambalo unanena, tuko na malipo ambayo utalipa. Bwana asifiwe. Basi Ezekieli akamkumbusha Mungu mambo mazuri ambayo alitenda. Ezekieli akamwambia Mungu, niangalie vizuri sana, ninakulilia. Ezekieli akalia sana, hata kama ni kutoa machozi alitoa. Bwana asifiwe. Hata kama ni kupiga makoti alipiga sana. Wewe ukisikia kwamba leo hata mimi kiapo nikiambiwa saa hizi unaenda kukufa, nitahakikisha kile chakula ama zile pesa ziko kwa mfuko zimefanya nini? Zimeisha. Bwana asifiwe. Lakini Ezekieli hakuangalia pesa. Ezekieli hakuangalia mambo yote aliyokuwa ameweka kwa nyumba, aliangalia roho yake. Bwana asifiwe. Wengi wetu tunaposikia kifo tunaanza kujiangalia vile vitu ambavyo tumejiwekea. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu Ezekieli hakuangalia ile mali alikuwa nayo, bali aliangalia ile roho ilikuwa ndani mwake. Bwana asifiwe. Na Mungu akaangalia katika rekodi yake vizuri sana, akakakua vizuri sana, akapendua peji na peji, ikaonekana Ezekieli ametenda mambo mema. Bwana asifiwe. Praise God. Basi akamwambia mtumishi wa Mungu Eliya, rudi katika nyumba ile tena, rudi katika mlango huo wa Ezekieli, ukamwambia ya kwamba nimekuongeza siku miaka 15. Bwana asifiwe. Kwa yale mazuri ambayo Ezekieli alikuwa ametenda, kwa yale mazuri ambayo Ezekieli alikuwa amemfanyia Mungu, Mungu alimuongeza miaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Sisi tunatenda mambo mazuri, sisi tunafanya mambo mazuri, lakini tumekuwa watu wa kukata tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwombaji mzuri, lakini unapofika mahali unakuta kwamba umeombea watu, hakuna kitu ambacho wanakupatia. Unaomba tu, unatoka hapo na njaa, unasema hata kesho sitaomba tena. Bwana asifiwe. Wewe ni nabii, unatoa unabii vizuri sana, lakini unapoenda kukaa kwa nyumba yako na njaa, unapoenda kukosa chakula, unasema hata nimewaombea. Hizi magari ambazo wako nazo ni mimi ndio niliwaombea, mimi ndio nilitoa unabii, mimi ndio nilifanya hivi. Jua ya kwamba Mungu alikuwa na rekodi. Bwana asifiwe. Wewe endelea kufanya nini? Mazuri. Bwana asifiwe. Biblia inaniambia kwamba kwa mazuri ya Hezekia Mungu alimuongezea miaka. Bwana asifiwe. Sisi tunakosa kuongezewa miaka kwa sababu ya matamshi yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya maringo yetu, kwa sababu ya kiburi chetu. Bwana asifiwe. Tunajichukua ya kwamba hii mambo ambayo ninafanya ni yangu, hii mambo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe umetumika tu kama chombo kwa ajili ya kupasa sauti. Bwana asifiwe. Praise God. Mungu anakuita wakati wa leo. Wewe ambao unaenda kazini, unafanyia mtozi wako kazi vizuri sana, lakini mtu anatoka nyuma anapandisha cheo, wewe unazidi kukaa tu mahali pale. Bwana asifiwe. Wewe unaendelea tu kupangusa. Wewe mama Mayo Flores unaendelea tu kupangusa. Unapangusa, unasema kwani yaani mimi wanionangi? Sasa hata sitaendelea kutenda mazuri. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hawakuangalii, lakini Mungu anasema kwamba ninatengeneza kitu kizuri. Bwana asifiwe. Katika nyumba mfinyanzi Mungu akasema ninatengeneza nini?
Kitu kizuri. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Walipokuwa waking'ang'ana, hao wanang'ang'ana, lakini vyombo vinatoka vyombo visivyo vizuri, lakini wewe Mungu anatengeneza, anaendelea kutengeneza kitoka kichombo kilicho kizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua matendo ambayo Ezekiel alikuwa anatenda. Mungu anajua matendo ambayo unaendelea kutenda. Ninakuhimiza siku ya leo, wacha kuchoka ndugu yangu, wacha kuchoka dada yangu. Bwana asifiwe. Wacha kuchoka mama yangu, wacha kuchoka mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kazi iliyo mbele Mungu anaiandika. Bwana asifiwe. Itafika siku Mungu atakulipa kulingana na kazi yako. Bwana asifiwe. Ninaambia kwamba Ezekieli alipolipwa miaka 15 hata kizazi chake kiliongezewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kizazi chake kilipata baraka kutokana na Ezekieli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tuendelee kutenda mema. Kama wewe ni mwombaji, endelea kuomba zaidi. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kutabiri, endelea kutabiri zaidi. Bwana asifiwe. Wacha kukata tamaa, kwa sababu hilo jambo ndio utamwambia Mungu, mimi nilitabiria watu wengi sana, mimi niliombea watu wengi sana, mimi niliangalia watu wengi sana, nililisha watu wengi sana. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekupatia moyo wa kunipatia kwa shilingi 50, wewe endelea kunipatia. Bwana asifiwe. Wacha kukata tamaa ati keba naomba omba, wewe endelea kufanya nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu iko wakati utamwambia Mungu hata hao keba nilikuwa nawapatia. Bwana asifiwe. Ni jambo gani utamwambia Mungu wakati wa mwisho? Bwana asifiwe. Kutakuwa mwanga ni mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo.
Nifikapo mwisho wa mwendo, Mwokozi ameningojea, nifikapo mwisho wa mwendo.
Utapata nani kama amekungojea? Utapata nani kama amekungojea? Mwokozi amekungojea kufanya nini? Kukupatia taji. Bwana asifiwe. Atakupatia tu taji kama umetenda yaliyo mazuri. Bwana asifiwe. Kama matendo yako yanafurahisha. Bwana asifiwe. Kama umetoka kwa fitina, umekuwa mtu mzuri. Bwana asifiwe. Praise God. Wacha mambo yako yasomeke vizuri. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia mtu, wacha kuangalia yale ambayo Keva nilitenda miaka ile ingine, angalia yale ambayo niko nayo saa hizi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Kevo yule alikuwa wa zamani, sio Kevo yule wa saa hizi. Bwana asifiwe. Pengine huko zamani nilisomeka kwa jina mbaya, pengine huko nilikuwa kahaba, pengine huko mwaka ingine nilikuwa mwizi, lakini niangalie kwa yale ambayo ninafanya saa hii. Praise God. Kwa yale ambayo unafanya saa hizi itakuwa mazuri sana. Bwana asifiwe. Ukiwa na mtoto ambaye amebadilika katika nyumba yako, mtoto amekusumbua, akienda kwa seli anafungwa, akienda wapi anafungwa, mpaka unatamani huyu mtoto hata afadhali afanye nini? Akufa aende. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema ya kwamba nitakubadilishia huyu mtoto wako abadilika kuwa mtoto mzuri. Bwana asifiwe. Unapoona huyo mtoto amejenga nyumba mzuri, amepata pesa, ameenda vizuri, anaendelea vizuri, si unafurahi? Unasema Mungu ni mwema, ni mwema.
Ni mwema.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji tukabadilika, kwa sababu Mungu ametuongeza maisha ndani ya maisha yetu. Mungu ametuongeza siku. Mungu ametuongeza wakati. Bwana asifiwe. Wacha kuvaa tu nguo nyeupe kwa ajili ya kutembea ukijisifu ya kwamba mimi ni mtumishi. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona aibu sana Jumapili iliyopita nilipotoka kanisani, mchungaji mzuri sana, amevaa vizuri sana, lakini unapotoka kanisani unaenda kwa mpango wa kando. Bwana asifiwe. Praise God. Hao watu ndio wanaharibu jina ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama hujamkubali wacha kumkubali. Bwana asifiwe. Praise God. Utaambia Mungu na nini? Utamwambia nilikuwa mchungaji lakini unifuata mambo yangu. Bwana asifiwe.
Watu wengi wao tunapohubiri wanatuambia kwamba chukua lile neno ambalo liko ndani mwangu, lakini matendo yangu yawache. Haikatakatazi. Bwana asifiwe. Nataka ufuate matendo yangu na kile kilicho ndani mwangu. Bwana asifiwe. Wacha kuchukua kile kilicho ndani mwangu na matendo yangu yawache. Kwa hivyo kama Yesu alitembea kwa njia nzuri, mimi nataka nitembee kama Yesu, nifanye kama Yesu, na ninene kama Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninakuachia changamoto ya kwamba siku ya leo tukabadilike, tukatende mambo ya Mungu jinsi inavyostahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Tenda matendo mazuri, siku ya mwisho ukamkumbushe Mungu, nilitenda haya. Nilikuwa mpigaji ngoma vizuri sana kwa kanisa. Bwana asifiwe. Nilikuwa kama Nancy nikiimba kama tarumbeta, watu wanaimba mpaka ninafurahi. Bwana asifiwe. Hata mimi wakiniuliza ninasema weka na tiki kwa nani? Kwa Nancy. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu matendo yake yanakubalika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha matendo yako yakubalike. Wacha kuchoka. Bwana asifiwe. Wacha kusema wameniudhi. Hawa ni wanadamu, wataendelea kukuudhi. Hawa ni wanadamu, wataongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wanapoendelea kuongea, ndio Mungu anaendelea kukuinua. Asanteni na Mungu awabariki.